Mwimbaji wa nchini Marekani Selena Gomez ameweka wazi kuwa amekwisha chumbiwa na mtunzi wa nyimbo Benny Blanco. Mwigizaji na mwimbaji huyu alichapisha picha ya pete kubwa ya uchumba kwenye Instagram na maelezo yanayosema milele inaanza sasa. Hii inakuja baada ya wawili hao kuthibitisha uhusiano wao mwaka jana. Mwanamuziki maarufu Taylor Swift alikuwa miongoni mwa watu maarufu waliompongeza Selena Gomez. Gomez aliyepewa tuzo mbili za Grammy amechapisha picha zaidi akionekana akiwa na furaha akiwa amevalia pete hiyo na moja ya Blanco akimkumbatia katika kile kinachoonekana kuwa kabati. "Hey, ngoja, huyu ni mke wangu," Blanco aliandika kwenye chapisho hilo. Swift alijibu, "Ndiyo, nitakuwa msichana wa maua." Rapper Cardi B, waigizaji kama Gwyneth Paltrow, Jennifer Aniston na Suki Waterhouse pamoja na mwimbaji Lil Nas X pia wamempongeza. Gomez na mtayarishaji wa nyimbo Blanco walishirikiana kwenye nyimbo za I Can't Get Enough mwaka 2019 na Single Soon ya mwaka 2023 kabla ya kutangaza uhusiano wao. Blanco, ambaye pia amefanya kazi na watu maarufu kama Rihanna, Calvin Harris na Justin Bieber, alionyesha upendo wake katika kipindi cha Drew Barrymore mwezi Mei. "Yeye ni mtu bora zaidi, mtu wa dhati," alisema kwenye kipindi hicho. "Yeye ni miongoni mwa watu wema zaidi, warembo zaidi na wanyenyekevu zaidi niliowahi kukutana nao." Mwimbaji huyo wa Come and Get It awali aliwahi kuwa na uhusiano na Justin Bieber. Nyota huyo alizaliwa Texas na alijulikana akiwa mwigizaji mdogo kwenye Barney na Disney Channel kabla ya kujijenga katika uimbaji na uigizaji. Mwaka huu alijiunga na mastaa mabilionea kulingana na Bloomberg, akiwa na utajiri wa dola bilioni 1.3 inayotokana hasa na kampuni yake ya urembo ya Rare Beauty.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.